Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kabla kuanza darasa letu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondoshee dhiki zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wenye kheri, wenye waume Mwenyezi Mungu awape kusikilizana, wasokuwa na wake na wao pia Mwenyezi Mungu awape wake wenye kheri, na wenye wake Mwenyezi Mungu atupe kusikizana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wenye kheri, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amina rabbil alamin. Amina rabbil alamin. Amina rabbil alamin. Amina. Amina. Amina rabbil alamin. Amina. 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 Amina.
Nitukue fursa hii kuwashukuru mamama zangu, mahababa zangu, maukhti zangu walioata kazi zao ili kuya kushirikiana na sisi kupeana mawili matatu katika dini yetu ya Uislamu. Kwa kuwa haya maudhui mahala penyewe ni mkusanyiko wa wanawake, tungependa kumzungumzia mwanamke mwema. Mwanamke katika Uislamu ni kiungo muhimu sana, na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipiga mfano wa mtu mwema na mtu muovu kwa kupigia mwanamke. Akatwambia, wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu mraata Firaun. Mwenyezi Mungu amepiga mfano, na hapa twapata somo. Ni uzuri siku zote ukizungumza na mtu ukiwa unao uwezo wa kumpa mfano ni kitu bora. Utaona mifano katika Qur'ani imekuya mingi sana. Wayadhribu Allahu al-amthal wa dharaba lin-nasi mathala wa dharaba Allahu mathala wadhrib lahum mathala al-hayati dunya. Mifano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo alotuumba sisi na ajua zaidi namna gani sisi twaweza kufahamu, akaona ndia mzuri ya kuweza kutufahamisha sisi ni kutupigia mifano. Ni haraka zaidi. Hata huambiwa katika moja katika nidhamu na system ya usomeshaji bora ni ule mwalimu ambao kwamba aweza kuwafikishia yale maalumati wale wanafunzi na akawapigia na mfano wa lile analoelezea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ataka kutupigia mfano wa kitu chema na kitu kibaya, akatumia mfano wa wanawake. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke akiwa mwema, takriban mazingira yanayomzunguka yeye mengi sana hubadilika. Mwanamke ana taathiri kubwa katika jamii kuliko taathiri ya mwanamume, na ni haraka mwanamke mwema kuweza kumbadilisha mwanamume kuweza kumfanya mwema, na ni haraka mwanamke mbaya kuweza kumbadilisha mwanamume mwema kumfanya mbaya. Kwa hiyo mwanamke aweza a play role kwa mwanamume, kwa jamii jumla, kushinda anavyo play role mwanamume kwa jamii. Lakini sasa mtu aweza akauliza, basi ikiwa ni namna hiyo, kwa nini mitume wasipewe wanawake? Ile weakness waliokuwa nayo wanawake ndio wasiweze, kwa sababu mwanamke kite na sikitiko ni jingi zaidi kuliko ushujaa na ushupavu. Mwanamke kite na sikitiko ni percentage yake ni kubwa zaidi kuliko ushujaa na ushupavu, na mambo mengi yahitajia aljura, ushupavu na ushujaa. Na mwanamke katika upande hunu, mpaka utasikia hata nyinyi wenyewe wanawake zingine usema, ule una moyo wa kiume, kama mimi singeweza. Kwa sababu mwanamke hulainika haraka, husamehe haraka, husikitika haraka, yani weakness alionazo ni nyingi zaidi kushinda sisi wanaume. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuonesha kwamba mfano wa mwanamke ambaye kwamba ni mwema ni mrata Firaun, mwanamke aliokuwa ameolewa na Firauni, naye ni Asia binti Muzahim. Asia binti Muzahim huyo alipata bahati, na hapa tupata somo kwamba si hoja wewe umeolewa na nani, lakini ni hoja wewe waishi maisha gani. Olewa na utakaye kuolewa, zaliwa na utakaye kuzaliwa, lakini maisha yako ndio yatakupa wewe value. Huyu alikuwa ameolewa na Firauni, ufalume mbele yake, mali mbele yake, Kila kitakacho. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuelezea Firauni alivyokuwa akisema kwamba mito inatembea chini yangu kwenye nyumba, mimi nimekaa kwenye vila langu na mito imenizunguka. Zamani ilikuwa alama ya kuwa wewe tajiri uwe na nyumba mtoni, lakini leo ukimwambia mtu mimi naishi mtoni, kwamba umekosa sehemu mjini. Lakini zamani ilikuwa anaishi mtoni ndo mwenye fakhri, mwenye utajiri, mwenye mali. Sasa Firauni akawa na uwezo wa namna hii, lakini huu mwanamke haukumwathiri ule utajiri alionao yeye. Ikawa yeye hamu yake ni Mola wake, hamu yake ni ibada yake, hamu yake ni toa yake. Kwa hiyo mwanamke usiangalie mimi alionizaa, mi wazee wangu hawakusoma, mi wazee wangu hawakushika dini, mi wazee wangu hawana taa. Lakini wewe waweza kuwa ni mfano wapigiwa katika Uislamu, ni mfano wapigiwa katika dini, ni mfano wapigiwa katika akhlaqi. Wanawake wengi hufishika moyo. Wewe utakuta mara nyingi utakuta silsila ya elimu ni kwa wanawake ambao kwamba kwao kuna elimu. Nini sababu? Akisha kuona kwetu sisi ndio kulivyo, ni watu wa tablighi, ni watu wa dawa, ni watu wa madarasa, ni watu wa nyiradi, ni watu wa adhkari. Lakini yule ambaye kwamba ameinukia katika mazingira akaona kwao hakuna, usema sisi si mambo yetu yale, sisi si culture yetu ile, sisi si mila yetu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapendelea kusudi kuleta mfano wa mke wa Firauni ili na wewe useme kwamba ikiwa huyu wa Firauni ameweza kupewa ofa na kupewa zawadi ya kuambiwa aombe rabbi ibni li indaka baitan fil janna wanajini min firauna wa amalihi wanajini min alqaumi dhalimin. Umeona mazingira yote aliyokuwa akiyaishi katika nyumba mbaya, nyumba mbovu, nyumba ya ukafiri, nyumba ya ushirikina, lakini hakuathirika hata moja na hilo. Kwa hiyo na wewe namna utakavyokuwa waishi, insha Allahu Taala, hakuna katika Muislamu kuna mzee wake hata kidogo yuwafanana na Firauni, na Mwenyezi Mungu asitujalie. Kwa hiyo kwa nini ukate tamaa? Kwa nini usitamani na wewe kuweza kufikia alivyoweza kufikia? Manake huyu tutasema nani alompa malezi mazuri, nani alompa taalima, mafundisho mema, nani mazingira gani yaliweza kumsaidia? Maana sisi mara nyingi sangine hutoa kisingizo kasema environment pia nayo yachangia pakubwa. Ikiwa environment yachangia pakubwa, huyu alikuwa na environment gani iliyoweza kumchangia mpaka aweze tuweze kusema kwamba kweli Asiya binti Muzahim alipata mazingira mazuri ndo akawa mwanamke wa kupigiwa mfano ndani ya Qur'ani? La, hakupata mazingira mazuri, hakupata hiyo environment nzuri, lakini alijitolea yeye na akajua kwamba kwa Mwenyezi Mungu sina saba inaonufaisha, si ukoo ambao kwamba una umuhimu, ni toa yako wewe, ni kusacrifice wewe, namna gani utasacrifice kwa Mola wako mpaka Mola wako akuchague. Na yoyote ajitoleao Mola Subhanahu wa Ta'ala ameahidi atamchagua. Angalia wanawake wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa wako wangapi wa Kikureshi hawakupata bahati kama alivyopata Mariatul Qibtiyya, mpaka ikawa atakuwa amzalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke wa Qibti atokaye Masri, na wengine waliokuwa wameolewa wanawake wa Kiyahudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa mwenye kumuoa. Kwa hiyo wewe usijikatie tamaa, hujui Mwenyezi Mungu amekupangia kitu gani. Usiseme sisi hatumo, sisi sio, sisi hatufai. Manjadda wajada, atakaye kujipinda yoyote katika njia ya Mwenyezi Mungu atapata. Mwenyezi Mungu kuwa ni Mwenyezi Mungu. Angalia sisi viumbe tuangalia ile relationship iliyoko. Ikiwa wewe ni jamaa yangu, pengine hata hustahiki, mimi nitakupa kwa sababu ni jamaa yangu, pengine hata hufai, nitakupa ni jamaa yangu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna relationship hiyo. Relationship yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ni namna gani wewe utawanufaisha waja wake, ni namna gani utamwabudu yeye, ni namna gani utajikurubisha kwake yeye. Ukijikurubisha, hiyo ndiyo relationship ambayo kwamba Mwenyezi Mungu haitaka. Lakini hataki kwamba wewe ati ulikuwa umezaliwa na kina fulani au ni jamaa yake kina fulani, Mwenyezi Mungu ndo atakuchagua. Hasha, wachaguliwa walo, kama ilikuwa mambo ni kuwa kustahiki, hakungepatikana ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wala baadhi ya wajomba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni wenye kumpinga. Kina Abu Lahabi ni jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kina Abu Jahli, kina Aba Sufiani kabla hajasilimu, Walikuwa ni jamaa zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu kutaka kutuonesha kwamba hawa watu wa Madina hawashirikiani na wao kinasaba, hawashirikiani na wao kimila, hawashirikiani na wao kidasturi, lakini wakapata cheo. Salmanul Farisi, mtu wa kutoka Persia, kutoka Furs, sehemu za Irani, lakini alivyo sacrifice kujitolea kutaka kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapata good opportunity mpaka akawaambiwa Salmanu minna ahlal bait, Salmani ni katika sisi ahlul bait. Ikiwa kuna mtu afaa kutegemezwa katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi na Salmani naye mtegemezeni katika nyumba yangu mimi. Hakuna alaka yoyote ya kidamu, lakini iko ni alaka ya kidini, iko ni alaka ya kiibada, iko ni alaka ya mutabaa, kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mara nyingi utakuta mama zetu, maukhti zetu, wao huangalia mimi niko kwenye nyumba gani, mimi nanasibishwa na familia gani. Usiangalie namna hini, wewe angalia wewe kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kuna namna gani wamwabudu yeye, namna gani umemkubali yeye, namna gani wajikurubisha kwake yeye. Hilo tu ndo litakalokufaa, bila hilo hakuna jingine lolote. Na wala usifishike moyo kwamba huna kizazi kizuri, hakuna. Kwanza niwape kaida, la yuabu almar'u, mtu hatiwi aibu kwa wazee wake, kwa sababu hakuna alochagua mimi nitaka kuzaliwa kwa hawa, kwa kina huyu, au mimi nitaka kuzaliwa na huyu, mimi nitaka kuzaliwa na mrefu. Wala yuabu almar'u bijasadihi wa bilaunihi wa biqamatihi, mtu pia hatiwi aibu kwamba yeye ni mweupe, huyu mweupe kama papa yubiti, huyu mweusi kama lami, huyu mwembamba kama kalamu, huyu mnene kama kadhaa. Hatiwi aibu kwa sababu hakuna alojiumba. Walakin yuabu bikhuluqihi, lakini mtu hutiwa aibu kwa tabia zake, kwa sababu tabia kila mmoja yuwazitengeza yeye mwenyewe. Tabia ni wewe mwenyewe uitengezao. Kutaka kuwa mwanamke mwema ni wewe, na kutaka kuwa mwanamke mbaya ni wewe. Kwa hiyo aibu itakujia katika tabia na matendo. Matendo utakayokuyafanya ndio yatakufanya wewe ima uwe na tabia mzuri, usifiwe kwa uzuri, au uwe na tabia mbaya, nasalullah salamata wal afia, utajwe kwa vibaya. Ingawa haitaki mtu tukimwona na tabia mbaya tumtaje, twataka tuwe na moja katika mawili. Ukimwona mtu yoyote ana tabia mbaya, sharia imekupa nafasi ya mambo mawili, imma mnasihi, na nasaha utukue sharti zake. An-nasihatu fil mala fadhiha, kumnasihi mtu mbele za watu ni kumfedhehi, si kumnasihi. Mwite kwa ndia mzuri, na usiitakidi wakati unamnasihi kwamba wewe ni bora zaidi kushinda yeye, na ujaribu kumpa mifano, mimi nilikuwa mbaya zaidi, lakini usijielezee kwamba mimi pia nilikuwa kinwa pombe, mimi pia nilikuwa sisikii, mimi nilikuwa kadhaa kadhaa, mimi mwendea mume wangu pia kinyume. La, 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 usitaje hayo. Mwambie sisi pia Mwenyezi Mungu alituonda zamani, tukawa Mwenyezi Mungu atusamehe, yalopita yamepita, lakini usitaje. Kwa hiyo usikate tamaa ndugu yangu, ukirudi kwa Mola wako, Mola wako atakupokea. Lakini usiende wewe ukaona wewe keti tu namna hiyo, wafikiri kisha utapata kifo chema. Taka urudi kwa Mola wako. Wewe mpaka lini la, la, la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Nabii Allahi Musa na Nabii Allahi Harun kwenda kwa Firauni, alimwambia faqula lahu qawlan layyina, mukizungumza na yeye japo kuwa yeye amesema ana rabbukumul ala, lakini mwambieni neno tamu, neno zuri, neno laini, neno la upole. Siku zote neno la upole, ikiwa mtu hakulikubali lakini halikatai. Ikiwa halikumwathiri leo, litamwathiri kesho. Kwa hiyo mwanamke hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo atupigia mwanamke wa Firauni kutuonesha kwamba jamani, yeye kuolewa si huja. Mimi nitakuwaje mwanamke wa kuweza kunasihi wenzangu na mume wangu ni huyu, mume wangu mwenyewe mbaya, mume wangu mwenyewe mlevi, mume wangu mwenyewe mraibu, mume wangu mwenyewe kadhaa. La, mume wako awe atakavyokuwa, na wewe jitahidi ulewe, isiwe ni sababu ya wewe kutokuwa mwema, isiwe ni sababu ya wewe kutokuwa mzuri, isiwe ni sababu ya wewe kukalia nyuma katika mambo ya kheri. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Mfano wa mwanamke wa pili, mwanamke mwema ni mwanamke wa Nana Maryam. Nana Maryam huyu ni mamake Nabii Allahi Isa, ambaye kwamba twapata katika tarehe yake kiswa kikubwa sana Kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kukuchagua hakuletei kama mnavyosema, Mungu akitaka kukupa hakuletei barua, basi akitaka kukuchagua sikukupa mali. Watu huona wingi, ukamwambia mtu ule Mwenyezi Mungu amempa. La, aliopewa na Mwenyezi Mungu ni kama alivyosema yeye Mwenyezi Mungu, waman yuta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Ukitaka kumuona aliopewa na Mwenyezi Mungu ni yule aliyowekwa karibu na yeye. Wewe ukawa umemiliki adunia wa mafiha na hakuna anaomiliki. Miliki utakachokimiliki, maadamu wewe huko karibu na Mola wako, wewe ndio ulokula hasara. Na usimiliki chochote, hata toothpick uwe huna nyumbani kwako, lakini maadamu uko karibu na Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mfalume wa hakika. Kwa hiyo kupewa na Mwenyezi Mungu huku kupewa kuna aina mbili, kuna kupewa kwa mtihani, kuna kupewa na kuwa ni neema. Alama ya kuwa umepewa ni mtihani kwamba kile chochote uliopewa ikiwa hakiwi ni sababu ya wewe kukuinua daraja kwa Mola wako, hicho ni mtihani. Na chochote uliopewa ikawa ndio sababu ya kuwa wewe karibu zaidi na Mola wako, hoko si kupewa mtihani, hoko ni kupewa ni neema hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Kwa hiyo wewe mwenyewe jitazame, hichi alonipa mimi Mwenyezi Mungu, namtumikia yeye, natumikia mambo yake, chanikurubisha na Mola wangu. Ndio wanavyoni walipozungumza hadithi ya ad-dunya ra'su kullu khati'a, hubu dunya, kuipenda dunia ndio sababu ya madhambi yote, ndio kitwa cha madhambi, ndio mama wa madhambi. Wakasema dunia si kwa wewe lazima umemiliki, kule kuwa wapenda kumiliki. Na mimi natamani niwe kama mama fulani, natamani na mimi niwe kama mwimbaji fulani, natamani niwe na mimi kama actress fulani. Na wewe tamani uwe kama Nana Mariam, tamani uwe kama Nana Asia, tamani uwe kama Nana Khadija alioletewa salamu kutoka na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibrili amuilia amwambia, ya Muhammad, Khadija hoyo yuwaja, ametukua chakula yuwaja kukuletea, akija mpe salamu, mwambie Mwenyezi Mungu amsalimia, amwambia amemjengea nyumba peponi, nyumba hiyo ni ya ubua. Kuna miti yaitwa ubua, zamani sio yote ambaye iweza kumiliki miti kama hiyo. Kwa hiyo wale matajiri ndo hutengeza miti kama hiyo. Kama sasa nikwambie, kuna hizi tiles zaitwa marble nafikiri, kama zile ziliokuwa Maka ni tiles marble. Ni tiles ambazo kwamba hata kukiwa joto kila likizidi zenyewe huwa baridi. Kwa hiyo akamwambia, mwambie ameshajengewa nyumba. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotokea Sayyidatuna Khadija akamwambia, huyu Jibrili amenijia anifan hivi sasa akutolea salamu. Akamwambia Allahu salam wa minhu salam wa alayhi yaudu salam wa ala Jibril assalam. Wanawake kama hawa ndio wewe na wewe utake kujua kwa mambo gani aliyapata. Khadija hahusiani na Mtume swalla sallam kuliko wanawake wengine. Kulikuwa kwa mabanati wa ammi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam angeweza kuwaoa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kumuoa Sayyidatuna Khadija kwa kule kujitolea kwake kumtumikia Sayyidatuna Khadija, kujitolea kwake kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuutumikia Uislamu. Nyinyi wanawake mulipata bahati, ndio wa kwanza kusilimu. Wanawake ndio wa kwanza kusilimu kabla ya sisi. Wa kwanza ni Mtume. Mtume hakusilimishwa, Mtume alikuwa ni Muislamu. Lakini kiumbe cha kwanza kilomwamini kabla ya mtu yoyote ni kiumbe cha kike, ambao leo wanawake ajabu kwa wao wako nyuma kiuislamu kutushinda sisi, na wao ndio waliokuwa mwanzo katika Uislamu kutushinda sisi. Utakuta sababu ya msingi ni kuona kwamba mwanamke bwana na Uislamu atakawe nao kidogo tu. La, mwanamke atakawe full version katika Uislamu. Sayyidatuna Khadija ndio mfano mkubwa katika sisi Waislamu, namna gani tadhhiya aliyokuwa nayo, sacrifice yake juu ya Uislamu. Hakujatokea mfano, si wa mwanamume si wa mwanamke yoyote, mfano wa Nana Khadija alivyojitolea namna kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Nana Aisha wakati alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, laqad abdalaka Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu amekupa mke bora kushinda hicho kizere ukitajacho sana. Na hapa pia tutapata somo, usimtajie mume wako mke alotangulia, hata kama alikufa usimtajie, aweza akakujibu majibu kisha wewe mwenyewe usitarajie. Mtume swalla sallam alipoambiwa na Sayyidatuna Aisha maneno kama haya, Mtume swalla sallam akamwambia, la wallah, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma abdalani Allahu khairan minha. Usione mimi kuoa wewe ukaona umekava nafasi ya Khadija. Licha wewe na hao wanane wendani wenu, mimi sijapata badali ya Khadija. Huu ndo habari utakao kuijua. Hii ukitaka kujua habari ya kuona kwamba labda mimi mmekupata wewe ati sasa umeikava ile nafasi ya Khadija. Nafasi ya Khadija haiwezekani kukava na yoyote. Hata nakumbuka kisa Sayyidatuna Khadija, Sayyidatuna Fatima binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidatuna Aisha walikuwa ni marika. Sayyidatuna Fatima amemtangulia kidogo tu, lakini walikuwa ni marika. Ilikuwa akimtiriri sana Sayyidatuna Aisha, akimtiriri Sayyidatuna Fatima. Babako alimuoa mamako Nkizere miaka 45, babako miaka 25, tofauti miaka 15 humzaa. Lakini angalia mimi menioa miaka 9, kijana bado kiwiti, kijana mdogo. Tafananisha hiye kisha unene kwamba babako alipata mke hayapata mke kama mamako. Mimi ndo mke peke yake amenioa mimi bikra. Sasa kawa kila siku wimbo ni onono. Siku moja Sayyidatuna Fatima akayapaka kwa Mtume swalla sallam, na alikuwa na tabia akija kwa Mtume swalla sallam, Mtume husoma everything kutokamana na ile face yake. On the spot akimuona hujua leo huyu ana furaha, hujua leo huyu ana hasira. Alikuwa hodari sana kusoma matukio, na hii ni kitu muhimu sana. Moja katika namna gani waweza kuishi familia kwa kuelewana ni kusoma matukio. Ukimwona mwenzako mwanzo msome vipi, sio mtu akiingia tu wewe mwanzie dhihaka, hujui, mwangalie mwanzo ameingia na uso wa bashasha, sawa. Na napenda kuwahusia wanawake, maana sisi wanaume wengine mahasidi ya roho zetu. Mtu atatoka kazini ameudhiwa huko, badala ya kumtolea bosi wake naye koromo, huya akamtolea mke nyumbani koromo, huya zitele zile presha za kule kazini akaya ataka kuya kuzitoa huku nyumbani. Sasa niwape dawa, ukimwona mumeo umekuya namna hii usimtropoe, sio mume wangu nini na kuona una hasira umfanywa nini? Muate kama ilivyo, nikulekee maji ya moto? Nikupe juisi? Wewe usimuulize chochote. Salamu alaykum, salamu. Muona amefurana, hatana naye. Wewe shughulika kama una zipindi zako, ngiani zipindini. Si anena kwamba ufaa kuangalia zipindi, pengine kipindi chenyewe mkumwangalia Nabii Allah Yusuf, ni kuangalia kipindi cha hiyo Mariam, zipindi za khairi, usiangalie zipindi za shari zikakupotezea. Dawa yake ni hiyo, mwenyewe kisha atashuka. Mke wangu, kuna juisi gani baridi? Ulipoulizwa pale ulikuwa utizie hasira, nenda mwenyewe sasa katie. Sasa hii ndio dawa. Lakini wakikuona wewe mume wangu umfanywa nini, unaudhiwa, basi sasa atakupromoshea wewe yale maudhiko. Wewe usimtopoe. Ukishakumuona yeye umekuya zitele, wewe hatana naye. Usishughulishe kabisa wala usimuulize chochote. Vijana nao washughulishe na jambo lingine. Sasa Mtume swalla sallam akamuuliza Sayyidatuna Fatima, unani mbona nakuona huna furaha? Akamwambia ni Aisha. Kila siku hiyo ni tiriri, unaambia mamako ni hivi, mamako ni hivi, babako hakuoa mwanamwali ila mimi ndo mke mwanamwali pwekee. Akamwambia mwambie, akikwambia mwambie ndiyo babangu hakuoa mwanamwali, kwa hiyo babangu mwanamwali ni wewe tu, lakini muulize na yeye alompata babangu mwanamwali ni mamangu tu, wewe umempata mashaza. Sayyidatuna Fatima akawa una hamu sasa, hata kamuone Sayyidatuna Aisha ampe jibu. Akionana na yeye tu akamwelezea, bwana wewe unaambia kadhaa kadhaa, lakini ngoja nikutoe masikio taka. Ikiwa waona babangu amekuoa wewe mwanamwali, na nataka uyue na mamangu alimpata babangu mwanamwali, wewe umempata khalas, babangu si mwanamwali tena, wanawali wa babangu ushatukuliwa na mamangu. Akamwambia mswalie alokufundisha, na hiyo manake hayo hayawezi kutoka kwako. Kwa hiyo kusoma matukio ni kitu muhimu sana. Kumsoma mtu vile alivyo ni kitu muhimu sana. Sayyidatuna Khadija hangeyapata haya yote ila kwa jambo moja tu, aliitolea yeye mali yake na kila kitu chake kwa kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujiulize sisi, jiulizeni nyinyi mamama. Mimi simo simama mimi. Jiulizeni nyinyi mamama, nyinyi madada, jiji mabinti, muna jambo gani mwajitolea ambalo kwamba kesho mtamwambia ya Rasulullah, sisi tumeinusuru dini yako kwa jambo kadhaa kadhaa kadhaa.
Hutaki wewe kesho uwe na Nana Khadija peponi? Hutaki uwe na Nana Fatima? Atakuuliza, dini ya babangu uliifanyia nini? Dini ya mume wangu uliifanyia nini? Ulijitolea kwa kitu gani? Uchache tu umejitolea kwa wewe, huteti, si mtesi. Babake alikuja kuambia watu wasitete. Leo jamanini, tuseme ni ukweli, ni nadira kukuta familia ina watu watatu wakawa hawakuteta, na huu ndio ukorofi ulioingia. Sisi hulalamika maisha Kenya yamekuwa magumu, maisha yamekuwa mabaya. Ni sisi tumekuwa wabaya. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tukijibadilisha sisi, na tatizo kila mmoja ataka mwendani wake abadilike. Anza wewe kubadilika, anza wewe usitete na mtu. Mwate mtu ataka teta na wewe, wewe hujui kuteta na yeye, hujui ishi, hujui. Hakuna faida katika utesi. Nikupe ikiwa faida huijui, labda ni hini aliyoteta yoyote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, thalathatu la turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra, watu watatu swala yao hainuliwi kitwani, licha kufika sakafuni hata kitwani haifiki. Rajulani mutakhasimani, watu wawili waliogombana. We swali tahajudi, swali witri, swali dhuha, swali qablia, swali baadia, swali faradhi zote, kazi ya bure. La turfa, hazinyanyuliwi. Rajulani mutakhasimani, watu wawili wameteta. Haya, hawa wameteta pengine sasa miaka 20, si kazi ya bure? Miaka 20 umepiga na makanda. Rajulani mutakhasimani, watu wawili waloteta. Sayyidina Ali bin Abi Talib asema waloteta hawa waloteta, hata akafa ndani ya Alkaba atakufa na laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata akafa ndani ya Alkaba, awe una tamaa kufa hata kuswali ndani ya Alkaba huna tamaa. Kwa nini utesi? Kwa nini tutete? Kwa hiyo lazima tukate hizi akabati hivi vizingiti tuviondoshe. Nao yote ni nafsi. Nafsi yafurahia kukuona wewe umeteta, kwa sababu ukiteta, kama ilivyokuja katika baadhi ya athari, siku moja Ibilisi aliwakusanya watoto wake, akawauliza wale watoto, we kazi yako nini? We professional yako nini? Kila mmoja aelezea, mi professional yangu ni kuwaingia ingia wale waume wanawake waloolewa waende kinyume waume zao. Mi professional yangu ni wale waume walooa waende kinyume na wake zao. Mimi professional yangu ni kuwafanya wanawake watamaniane wao wenyewe wanawake kwa wanawake. Mi professional yangu ni kadhaa na kadhaa. Mmoja akazungumza akasema, mimi professional yangu ni kufanya familia itete. Akamwambia, wewe ndo mwana wa halali kinda kindaki, wewe ndo ulompata babako haswa. Akampongeza wote walioelezea, hakuna alopigwa saluti, lakini huyu aliinuka swa Ibilisi akamwambia, wewe ndiye mwana halali haswa, tena umenipata mimi kwa kila yambo. Wewe wanidai soda kwa lugha yetu, hata tena ya mkebe. Angalia uovu. Kwa nini Ibilisi mpaka akampongeza? Kwa sababu ayua uovu wa kuteta, ayua ubaya wa watu kuteta. Kwa hiyo mwenye akili hakubali kabisa kubaki yeye ameteta na mtu, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, wa khairuhuma man yabda'u akhahu bisalami, mbora katika watakao kugombana ni yule atakaye kumsalimia mwenzake. We msalimie hata asikujibu. Kwani mimi nataka nini kwake? Kwani hunilisha? We hutaki kwake, wewe wataka kwa Mungu. Ingekuwa wewe wataka kwake, ingekwambia usimsalimie, lakini si wewe wataka kwa Mungu, msalimie. Hutaki kwa Mungu wewe, si muhimu kwako kwa Mungu? Kwa nini utete? Wengine nasallallahu salama wal afia wameteta na wazazi wao, wengine wameteta na wazazi wao, hawazungumzi na wazazi wao. Sijui watarajia pepo gani waingie, na wewe umeambiwa aljannatu tahta aqdamil ummahati. Utakwenda kuingia wapi na wewe hata wazazi wako husikizani na wao? Kadhalika watakwenda kukwambia Sayyidatuna Khadija na Sayyidatuna Fatima, vipi wewe dini ya huyo akwambia dini ya mume wangu, huyu dini ya babangu, ulisimamia vipi katika upande wa kusengenya? Kwa nini ulikuwa ukisengenya? Na leo maradhi ya kusengenya yamekuwa ndio system. Lakini niwape faida ya kusengenya. Faida ikiwa mtaita faida. Ukimsengenya mtu yoyote Umekubali kumsambazia thawabu zako. Ukimsengenya yule umsengenyao, huwa umeshatia namba yake kwenye M-Pesa yako. Sasa wewe kila ukisengenya ni zaingia, ushaandika namba, sasa zaingia 0 0. Ushaiandika 9, sasa 0 tu engeza. Wewe endelea tu, basi nikwambie na lingine, ehe, engeza 0. Basi nikwambie na lingine. Ujue wewe msambazia tu, wamsambazia. Wewe penda kusengenya, lakini jua hakika kama unavyo simu yako waogopa kumsambazia mtu M-Pesa, ujue wamsambazia mema yako. Yale mema ambayo kwamba umeyafanya yakaswihi yakaandikwa kwamba hili ni jema, directly wampelekea. Wewe sengenya kila ukisengenya. Manake kuna watu asubuhi kabla hayanwa chai hukwambia nda kupata mawili matatu, haya bui, ehe, umeamkaje leo? Nimekuja na latest leo 2017. Haya, bismillah, na ule naye ataka kusikiliza, basi jua ndio Al-Imam Al-Hasan Al-Basri asema kama mimi nilikuwa ni msengenyaji ningekuwa humsengenya mamangu, manake afadhali thawabu zangu nimpe mamangu kuliko kwenda kuwapa watu wa kando. Siku moja kuna mtu alikuja kwa Imam Shafi akamwambia Imam Shafi, umesikia habari ya mtu fulani kukwambia kadhaa, kuzungumzia wewe kadhaa na kadhaa? Imam Shafi akamwambia, wewe Ibilisi hakupata mtu wa kumtuma ujumbe kama hunu ila wewe. Kwa nini wewe ni mtumishi wa Ibilisi wewe? Mtu hamtumikii Ibilisi. Kwa hiyo kusengenya ni maradhi yameenea amma wa tamma. Yaani mtu atake akaenda harusini aketi na mwenzake. Ndo mimi siku moja niliwahi kuzungumza nikanena, harusi za siku hizi licha kuwa ni sunna kwenda, hata si mubaha. Kile usipokwenda ni bora zaidi, sababu ni nadira kumpata mwanamke ameenda harusini hakurudi na madhambi. Tunene mwanamke ametoka hakuitia manukato, na hakuna enda harusini bila manukato, hakuna, licha kuwa hakuifukiza naudi, hakuna hata ifukiza na pefu tu akana basi bata nuke kama mtungi wa mai. Lazima aifukize, ikiwa si udi ule wa 2000 ngao udi wa 800, atie na mafuta, aipambe, atoke, hawezi tena, nyeni hizo amezifunga, hawezi kufunga mtandio, atoke waziwazi na hina, hawezi kuvaa magloves, ati ataingia kwenye tukutuku, dereva mwanamume, ati dereva tena uangalia akiwa Muislamu, hataki tukutuku mpaka apite ambaye ni Mwafrika, nene huyu hana neno. Dereva hupeka huku hazipekeki, harufu mmemdangamaniza, madhambi yote yale, gumwanda gupili. Licha ile harusi ya maulidi, hata harusi ya Qur'ani utakula madhambi, utapata madhambi haya. Akiingia huko harusini, aingiao yeye ataka kumjaji, na hakika ile kandu ya kukodisha si yake ya kununua. Watakiani wewe? Msishangae kwa sababu mimi niozee, mimi wanawake na wayua kwa sababu ndo walonizaa. Sikuzaliwa na mwanamume, nimezaliwa na nyinyi. Pili, na mke na mimi. Kwa hiyo nayua tabia za wanawake. Amekopesha ule, ukitaka hata hayalipa ile namna atambavo na kando ya kukopesha ile na kando ya aende zaidi, hata kukopesha ya kuazima haswa. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil. Haya, hoyo uko kwenye maulidi. Haya, usiingie kwenye hizo za mbuzi na kondoo na ng'ombe, ndo makubwa zaidi. Kwa hiyo utaona wewe wende ukitoka umetoka kwa madhambi, hoko uketipo ni madhambi matupu, na ukirudi madhambi matupu, na usahau, na pengine umsengenye na mtu tena. Bwana, umesikia habari za ule muonao ule, umemsikia? Watu wote wayua ule mumeo uko huko safari na huku na mume mwingine amemweka. La haula wala quwwata illa billah. Wayua uovu wa kumfedhehesha mtu jamanini, uovu wa kumfedhehesha mtu ni hunu. Ule unayemfedhehesha henda akatubia kwa Mola wake, wewe ukasahau kama ulimfedhehesha mtu. Okay. Sasa ukiitiwa kaburini uambiwe kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wewe umemtaya fulani, mwanamke fulani hakutua ule unaitola nde, yeye akaenda akatubia. Wewe ulomtaja ukasahau kwamba umemfedhehi mwenzako, ukasahau kuomba msamaha kwa Mola wako, ukaenda ukaadhibiwa yeye na yeye amesamehewa na Mola wake. Kwa hiyo lazima tuhifadhi ndimi zetu Kama namna alivyohifadhi Sayyidatuna Khadija, tuhifadhi ndimu zetu kama alivyohifadhi Sayyidatuna Fatima, tuhifadhi mato yetu kama alivyohifadhi kina Sayyidatuna Fatima na Sayyidatuna Khadija. Tuishi hapa kama walivyotaka Mtume swalla sallam, namna gani sisi tuishi? Ayyuma mra'atin sallat khamsaha, mwanamke yoyote aloswali zipindi zake zitano. Maana wanawake nao huiswalia watakao wao, haswa mwanawake wakiwa na harusi, haswa nyumba ikiwa na harusi au ikiwa na matanga, ni wachache wanaoswali. Nyumba ikiwa na harusi, nyumba ikiwa na matanga, ni wachache wanaoswali. Kadhalika ugonjwa, wanawake wakiwa humsimamia mgonjwa, mgonjwa haswali na wao wenyewe waswali, kisha takati Mungu ampe husnul khatima. Kuna husnul khatima bila kuswali? Swali hata kama kwa mato huwezi inua mato tu. Yaani wewe ukaenda kumwangalia mgonjwa ukauliza vipi ameswali, wewe huulizi amekula dawa, uliza ameswali. Manake dawa ni muhimu kuliko swala. Hampe hiyo dawa. Kama dawa haikatazi kufa, hawangekufa wao madaktari. Hao ndio wa kwanza kufa. Kwani wafao wengi hospitali kuliko majumbani? Wafao wengi ni hospitali kuliko majumbani. Wewe ukamtoa mtu zishindro mgonjwa ukampeleka hospitali, ukifika tu hospitali ameketi siku mbili tatu, na ukitoka uwape na senti, wamekuulia na senti uwape wao. Sasa angalia swala, swala, as-swala. Mtume huku hufa unena as-swala wama malakat aymanukum, swala jamanini na wanawake swala, manake aliua wanawake ni wachache. Yo wanawake wakaenda harusini huenda adhuhuri, hiyo adhuhuri haitoswaliwa, ni wachache kupata, manake atakwenda saluni kuanzia saa 4, akitoka saluni pengine saa 8, hoyo ukimbilia harusini, akisikilia harusini mpaka atokapo akia magharibi, basi ile adhuhuri na alasiri imekula kwake. Imekula kwako wewe, haikula kwake. Ati hoyo atoka harusini. Haya, akiolewa yeye ndo haswali kabisa. Asubuhi itakuwa hupambwa, sisi kisha fanywe nne, kisha fanywe nne, mpaka usiku aonane na mume, na yeye hayamsujudia Mola wake. Kisha tarajia apate kijana mwema. Kijana mwema kwa mmekutana na wewe ntari kuswala, kuna wema gani hapo utakuwe? Hapo kijana muovu tu. Kisha ukinena huu kijana sisi hakupigiwa bismillah, huyo kijana hakuswaliwa siku yake. Hakukuswaliwa, hakukutaywa Mwenyezi Mungu, hakukuabudiwa. Nyumba imetiwa nyimbo mbaya hunenwa, hakuna anayemwabudu, hakuna mkumbukao Mwenyezi Mungu, wala hakuna hata mmoja asemao jamanini kuswali. Ukienda matangani ni yao yao. Haswa na siku hizi kumeingia maradhi ya watu kujepeana mashuga. Kila mmoja hucha kuvua shuga kwenda kuswali. Swali na shuga lako. Swali yao yao na shuga lako. Umeweza kutoka nalo, swali nalo. Manake siku hizi wanawake wamekuwa wizi hata ushinda wanaume. Ndio hali iliyo. Kila enda mahala utasikia yeye hucha nena, viatu hivyo vitie kwenye handbag. Utamwona mtu amebeba handbag kubwa, ukimuuliza nani, kwambia nitakutia na viatu kwa sababu ukiviata si vyako. Hasa imekuwa hatari hini. Umekuwa ulimwengu hauaminiki tena. Kwa hiyo swala, Mtume swalla sallam anena sallat khamsaha, mwanamke yoyote atakaye kuswali faradhi yake tano, samat shahraha, akafunga mwezi wake wa Ramadhani sawa sawa namna itakiwavyo, hafidhat farjaha, akahifadhi tupu yake ila kwa jambo la halali, ila kwa jambo la halali. Kisha ataat zaujaha, akamtii mume wake, akawa yuamsikiliza mume wake. Msikilize mume wako kwa mambo ambayo kwamba yafaa kusikilizwa. Kuna wanawake wengine husema mmemsikiliza mume wako hafai kukwambia toka wazi wazi, uso wazi, na umetia lipstick na umetia wanda, hufai kumsikiliza. Jamanini, mwanamke hakukatazwa katika Qur'ani kujipamba. Mwanamke pamba utakiwavyo, lakini umewekewa limit. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna. Ukijipamba, kitu cha kwanza afaa kukuona ni mumeo. Yo maskini sisi waume hatuoni mwanamke akitoka harusini hukwambia husikia joto, atakwenda kuosha uso. Badala zile makeup kwa zimekuwa nzuri zimetanganyika nyeusi na nyeusi, umekuwa yule mwanamke humtambui rangi gani, umekuwa kandu ile ile kwa umemnunulia wewe kwa zishindo zote huioni, utakwenda kuliona robu, robu maalumu umelishalizoea. Yani umeambiwa ukiipamba mwanzo pambo lidhihiri illa libuulatihinna au abaihinna au abai buulatihinna, wale maharimu ndo wafaa kukuona. Lakini yeo wanawake hata mumeo akakwambia toka uso wazi, mwambie chagua mawili, nisitie wanja, nisitie lipstick, nitoke uso wazi. Nikitia wanda, nikitia lipstick, nistiri uso. Na haswa wanawake wendao kazini, Utaona wanawake waenda kazini lazima waitie, huitaje nyinyi hizo? Hakuna tena lip shiner, sio lip shiner. Siku watavaa fulana za bluu watatia za bluu, siku watavaa nyekundu watatia. Haifai, haramu. Wewe henda kuuza bidhaa, wewe henda kuuza TV, henda kuizanya wewe. Ufai kwenda kazini na huku wewe wanukia, una manukato, umevaa nguo za kukubana, yani umejiweka transparent, waonekana wewe shepu yako ni kadhaa. Haifai, haramu, makosa, ni madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume katika Qur'ani kumwambia ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna, wateremshe yale majilbab. Jilbab ni nguo pana ambao kwamba ni nguo kama ile lazima iwe ni fadhfadh pana, alafu iwe thakhini mzito, alafu iwe haisifu mwili, haiko transparent, sio iwe nguo shafafu, yani ni mwili wa TV. Siku hizi wanawake wamekuwa huvaa shuga na kandu na ukaona bra ndani, makosa. Lazima isionekane ile kandu, isidhihiri na lile buibui lisimwambate. Faida na natija, Mwenyezi Mungu amesema wakijifinika namna hiyo, dhalika adna an yurafna, hawawezi kujulikana. Ukijifinika kisawasawa, mtu hawezi kukuyua. Hapa twapata faida kwamba mwanamke lazima ajistiri asijulikane. Sasa ikiwa wewe shuga lako siku zote ni la blue, utajulikana hujulikani? Ikiwa shuga lako siku zote ni la pinki, utajulikana hujulikani? Haifai shuga la rangi kwa ufupi. Wewe takiwa shuga liwe common, sio mwaita common, yani kitu kimezoeleka, ndio kitu kimezoeleka. Na lilozoeleka wanawake huvaa nini? Rangi gani? Nyeusi. Hawa maadui wa Kiislamu hawakutosheka, wakakwambia nyeusi, lakini tia na maua. Ikiwa kando ni ya blue, wewe ukimwona mwanamke amevaa shuga lina maua ya blue, ujue kuna na kando ya blue ndani, usiunaja kuuliza. Ukiona siku hizi wamekuwa ni kinyume, waweza kuvaa shuga nyeusi, lakini maadamu amevaa kanzu ya blue, mtandio utakuwa blue na ziatu utakuta za blue. Haifai jamanini mwanamke kushaini nde, haifai mwanamke shaini ndani. Wewe ndani siku zote kunwa na mumeo chai, wakati wa kutaka kunwa chai kavae veli, hakuna neno. Wataka kula lunch, zengea veli lingine, hakuna neno, hukatazwi. Lakini nde uzuri wako haufai kuonekana. Na ndio kaona mufasirina watuelezea ilipoteremka aya hini, kanat nisau fil madina kalghirbani sud, wanawake Madina walikuwa kama makurabu weusi, akisimama wewe huwezi kujua huyu yuenda au yuwaja, sababu lile nguo limefinika kote kote, huwezi kumtambua huyu yuwaja au yuenda. Lakini tuulize leo wanawake wetu, mabinti zetu, namna gani wanavyojivalia, namna gani. Lazima mambo haya manne Mtume swalla sallam aliyosema, mwanamke akiswali swala zake tano, akafunga Ramadhani, akahifadhi tupu yake, akamtii mume wake, basi siku ya Kiyama huambiwa pepo na milango minane, wewe wataka mlango upi? Lakini ni kazi na si kazi. Wa innaha la yasirun liman yassara Allahu la. Mtume swalla sallam anena ni nyepesi kwa ule atakayekuwa yeye Mungu amemsahilishia, ayataka haya itakuwa ni nyepesi, hakuna jambo zito pamoja na kutaka. Ule yoyote umeonao hajifiniki ni kwamba alikuwa hataki, na ule yoyote umeonao amejifinika ataka na hasikii dhiki. Ule ajifinikao lao ukamwambia jifunue atakataa, na ule ajifunuao ukamwambia jifinike atakataa, kwambia bwana, nyinyi dini uifanya nzito. Si dini nzito. Mimi nakumbuka juzi nilitoa kiswa hichi na nimalizie. Baba alikuwa kwa akimwambia binti yake, binti yangu vaa buibui, jisitiri, jifinike, vaa na ninja ule. Baba bwana, mambo haya mimi siyawezi. Kwa nini? Baba, sasa mimi uzuri wangu nitakuwa hauna maana, watu wote waone mimi kwamba mimi ni chombo chombo. Mwanangu, lakini hii ni faida kwako wewe. Baba. Baba kila siku mrai. Siku hiyo yule binti akamwambia, ba, nataka ununulie na mimi iPhone X, nataka ununulie simu na mimi natamani hiyo iPhone X, tabi naitamani. Baba akamnunulia, akamletea simu nzuri. Sasa alipomletea yule kijana akamwambia, ba, kuna vitu viwili bado hapa. Kitu gani? Akamwambia kuna cover na screen protector.
Mwanangu, yani lazima uzitie hizo. Akamwambia baba, lazima, bila hizi bwana, hii simu nitakuwa na riski. Baba akaenda akanunua cover na screen protector. Ilipokuja ile simu akamwambia, mwanangu, hii sawa sasa? Akamwambia sawa. Akamwambia lakini angalia hiyo simu haionekani tena nzuri, imebadilika shape, imekuwa sio. Akamwambia hata kama, lakini sasa iko safe ni simu. Akamwambia mwanangu, kwa nini iwe safe? Akamwambia kwa sababu hii screen protector ya protect hichi kioo kisipate scratch, na hili cover ya protect hii simu isipate scratch wala isivundike. Akamwambia mwanangu, ndio buibui kwako wewe la kuprotect, na ile ninja ni screen protector yako wewe. Kwa hiyo mwanangu, vile uonavyo wewe ile simu umekubali, madamu wewe umeamini kwamba watu wakiiona hawezi kutambua kama hii ni iPhone. Huwezi kutambua hii ni iPhone au ni China kwa sababu ya hilo cover, lakini wewe mwenyewe umekubali wate wasitambue, lakini mimi mwenyewe naijua. Na wewe jiamini wewe mwenyewe, usiwe na haja watu wakujue, uzuri wako ujue wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.